Naam, barabara kabisa. Tunaendelea na Sema na Citizen wanaozungumza kwa 22422. Nasema shukran sana, maoni mengi tu sana, kila mtu akizungumza kuhusu kaunti yake. Busia County anasema viwanda vya pamba mfano Mulwanda, Malakisi na Nambale, anasema viweze kuamshwa na kazi kwa watu wengi wa sehemu hiyo. Nyamori James toka maeneo ya Namboboto. Alafu mwingine anasema wafunguliwe viwanda vya Thika, viwanda vya Tritex, Medhu Pepa badala ya Volkswagen. Joseph kutoka maeneo ya Ruiru, nafikiri iliweza kuzungumziwa juzi. Mmoja anasema Google Andrew kutoka Migori pia vile vile kutoka Suna Magharibi anasema tuna kampuni nyingi sana vile ambavyo zingeweza kufufuliwa. Mwingine hapo anasema tunazo kampuni nyingi sana vile zinaweza tengeneza maji ya kunywa na pia kuchoma takataka kutoka Afrika Mashariki ili ziwejaribu kuajiri watu. Nafikiri kauli yake anazungumzia hivyo. Maoni ni mengi, itakuwa nasoma baada ya muda usiokuwa mrefu, maana kila mtu ameweza kuona thamani iliyopo katika kaunti yake. Lakini kwanza tuelekee katika kaunti ya kwanza kwa mujibu wa utaratibu wa mipangilio hapa nchini Kenya, kaunti 001 ambapo Francis Mtalaki yuko pale atuambia wananchi wanasemaje wa kaunti ya Mombasa. Kipo kiwanda kupitia kwa juhudi za gavana, na kama bado mikakati imefikia wapi? Francis Mtalaki.
Naam, Rashid, ni kwamba kutoka kaunti nambari 1 ni kwamba huenda imeteguka kidogo katika upande huu wa viwanda, maanake kufikia sasa hamna kiwanda ambacho kimeweza kuzinduliwa rasmi na serikali ya kaunti ya Mombasa. Gavana Ali Hassan Joho akiwa katika hatamu yake ya pili kuweza kukamilisha mihula yake miwili, bado hawajaweza kutia machoni, lakini wengi wameweza kusema kwamba huenda labda ni kutokana na mji huu jinsi ulivyo, na pia tegemeo kuu pia ikiwa ni bandari ya Mombasa pamoja na utalii. Lakini niweze kuzungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Mombasa. Tueleze wewe, labda umeweza kuona kiwanda chochote katika kaunti hii ya Mombasa,
Kusema kweli hakuna kiwanda chochote kimepatikana, lakini majority of sisi vijana tuko jobless. So tungeomba serikali kuu na ile ya county watu angalie sisi wakaaji wa Kisauni, manake hivi tuko jobless majority. Si kazi ndio kazi hatuna. So tunahitaji kazi yoyote ile tutafanya. Manake sisi wengi wetu tutakaa manyumbani kwa wazazi, so kazi hatuna. Kwa hivyo tungeomba tupate kazi ama kiwanda yoyote, kiwanda hii hapa tu tufanye kazi.
na labda unaweza kuona ni kitu gani ambacho labda kinafanya serikali ya kaunti kutoanzisha kiwanda.
Hata sijajua kwa nini haijaanzisha, manake pesa zinatoka kwa serikali kuu na tuyaona maendeleo yote hapa Kisauni, hatuyaletewa kazi yoyote ile tusindo kufanya. So tunaomba mheshimiwa gavana atuletee kazi hapa tufanye.
Alafu sasa wewe ungepewa fursa ya kuweza kuishauri serikali ya kaunti, ungetaka waanzishe kiwanda kama gani na kwa nini?
Kiwanda hata ya maziwa tungeuza, soda tungeletwa hapa tungeuza. Kwa hivyo kiwanda yote ile ingekuja hapa tungefanya kazi.
Asante sana. Songa hapa karibu brother. Majina yako wanakuita nani?
Wananiita Ali Abdalla, lakini maarufu ni Slice.
Alafu sasa haya, tueleze labda katika masuala ya kiwanda umeweza kuona kiwanda chochote?
Kiwanda sijaona kiwanda chochote, lakini sote hatuwezi kuwa katika kiwanda. Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza fanyiwa vijana sisi tukatoka katika hii kuwa tuwe katika jobless. Kuna kama football zifunguliwe, kuna kama vijana wana talent za basket, kuna vijana wana talent za mbio, kuna vijana wana talent za football. Mimi mwenyewe ni conductor, nakuja nikibangaiza hapa. Ikifika jioni askari wetu nawapongeza na pia nawalaumu kwa sababu askari wetu wa Kenya ndio wa kwanza wa kuleta corruption.
Tukijisalia hapo tu kwa kiwanda, ukiambiwa ushauri kaunti ianzishe kiwanda, kipi na kwa nini?
Kushauri county tuseme nitakuwa na mshauri Joho, ambapo kwa mimi nafanya makosa na mshauri mbunge wangu kwanza alete malalamiko yangu, achukue malalamiko yangu apeleke kule. Mbunge wetu afanye hivyo.
No, nasema kiwanda labda kwa kaunti. Kiwanda gani ungetaka labda kaunti ya Mombasa ianzishe?
Kiwanda ambaye kaunti ya Mombasa ianzishe ya maziwa, manake hakuna shamba huku, kiwanda cha maziwa tu, watu wauze maziwa.
Na wao kwa maoni yako unaona ni kwa nini labda hawaanzishi kiwanda chochote? Kumekuwa ni changamoto ama nini?
Mimi kimimi naona wamezembea. Naona viongozi wetu tuliowachagua wamezembea. Kwa sababu kama ingekuwa wanachapa kazi wangekutafuta si vijana tu, wakajua sababu gani sisi hatuna kazi na kitu gani watafanya ili sisi tupate kazi. Lakini sasa wao wamezembea, wamekaa maofisini, kazi saa 4 kunwa chai, saa 6 kunwa chai, jioni kunwa chai saa 10, wakitoka matumbo wamefura. Sisi huku twachapwa kila siku.
Kwa mwisho wewe, haya basi haya. Naam, Ndio baadhi tu ya semi kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Mombasa na hususan eneo hili la Kisauni. Eneo la Kisauni ndio eneo bunge ambalo liko na idadi kubwa ya wakazi, na jinsi wameweza kusema kwamba kukosekana kwa viwanda pia kumeweza kuathiri pakubwa ukosefu wa kazi, na wanasema wengi wapo katika maeneo haya mla leo wamebaki tu kusalia maskani na kufanya kazi, wewe ni conductor ama dereva tu, manake ndio kazi wengi wamelazimika kugeukia. Kutoka kaunti ya Mombasa, mtazamaji, tuelekee hadi kaunti ya Nakuru ambapo mwenzangu Ivan Sasiba yupo katika kaunti hiyo.
Shukran sana Francis Mtalaki, ulivyosema tuko katika jimbo hili la Nakuru ambapo tutakuwa tukizungumza na yule niseme kwamba naibu mwenyekiti wa ile inayojulikana katika lugha ya Kimombo ka Chamber of Commerce. Niseme tu ni muungano unaoleta pamoja wale wafanyabiashara na wale wanao niseme tu kwamba wanaotetea hali ya biashara na ustawishaji wa viwanda katika maeneo tofauti tofauti. Na ikumbukwe kwamba Nakuru tunasema kwamba kwingi kumekuwa na ile hali ya kuweza tu kuleta viwanda tofauti, viwanda mpya, lakini tuseme jimbo la Nakuru hasa usimamizi wa jimbo Gavana Lee Kinyanjui pamoja na waziri anayesimamia kilimo wiki jana waliweza tu kuzuru maeneo tofauti tofauti ka hali ile itakuweza tu kusimamisha kile kilichojulikana ka kiwanda cha Pareto mjini Nakuru kilichokuwa niseme nguzo katika uchumi wa Nakuru miaka hapo awali. Na pia tutazamia swala la niseme vile viwanda kile kichinjio cha punda kilicho katika eneo la Mogotio ambapo pia imekuwa nguzo katika eneo hilo kwa hasa kwa wale wafugaji wa punda na pia wakazi wa hapo wakiweza tu kupata ajira kuhusiana na niseme kwamba ufunguzi wa viwanda kama hivyo. Na moja kwa moja tu nitakuwa najiunga na yule anayesimamia masala kama hayo katika jimbo la Nakuru na mseme kusini mwa mkoa huu wa Rift Valley aweze tu kuzungumza nasi na kutuambia pengine ni yepi wao kawa wafanyabiashara wale kawa wanaosimamia masala ya wafanyabiashara katika eneo hili, ni yepi wanayo kusema kuhusiana na ustawishaji wa biashara au ile viwanda vya kuweza kuweka ajira, kuongeza idadi ya ajira katika maeneo tofauti tofauti. Ukianza tu kwa kujitaja, pengine tuambie hali ya ustawishaji wa biashara au ustawishaji wa viwanda vipi kufikia sasa hivi, tukijua kwamba ni miaka 8 miaka 7 baada ya kuwa katika hali ya niseme kwamba serikali za ugatuzi, unaona tofauti yote inayoleta useme kwamba inasaidia wakazi wa maeneo tofauti tofauti hasa eneo lako?
Mwanzo majina naitwa John Kamama na mimi ni naibu mwenyekiti wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry Nakuru County, yani jimbo la Nakuru, na mkoa wa Rift Valley tunajiita South Rift ama Rift Valley ya kaskazini. Sisi katika hii mkoa tuna eneo la jimbo la Nakuru, jimbo la Laikipia, jimbo la Bomet, Kericho, Narok, Kajiado na pia tunazungumzia mambo ya Baringo kwa sababu Baringo is our next neighbor. Sisi tunajua ya kwamba katika ugatuzi ulipoingia miaka 7 iliyopita, cha muhimu ni ya kwamba magavana ama mwenyekiti gavana wa jimbo la Nakuru especially Kinuthia Mbugua aliyopita alipatia watu wa Nakuru nafasi nzuri ya kufanya biashara bila matatizo, bila mgombano. Mwanzo kabisa industry ya Nakuru ni amani. Pili, nataka kumshukuru gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui kwa kutilia maanani mambo mawili. Mwanzo, Pyrethrum Board of Kenya ambayo inapatia mkulima yoyote mdogo kwa mkubwa kutoka mashinani. Pyrethrum inavunwa katika wiki mbili, na wiki mbili, wiki ya tatu mkulima ako na uhakika wa kupata kitu cha kukula cha watoto wake. Pia tunaleta ya kwamba kuna industry zingine ambazo ziko katika private, ziko katika za watu kibinafsi, lakini kwa sasa kuna industry ya wafugaji walikuwa wametegemea sana ng'ombe, mbuzi, na ndio unaona tuko na kila town ama kila jiji la Nakuru kuna kichinjio. Lakini cha muhimu sana ni ya kwamba kuna mfugo anaitwa punda alikuwa amesahaulika, na kuna viwanda viwili ambazo ziko almost Nakuru County, na hii ni ile ya hapa Mogotio na kiwanda ya Naivasha.
Hebu tuambie pengine hasa kwa wakazi wa maeneo hayo wameweza kunufaika kivipi hasa? Hapa awali ilikuwa punda alikuwa anajulikana kama yule mnyama wa kuweza tu kubeba mzigo, hakuwa na maana mengine zaidi ya hapo. Lakini sasa hivi tunapata kwamba punda mmoja anauzwa kwa bei ya shilingi 15,000, kati ya 12,000 hadi 15,000. Imesaidia vipi hasa kuwapatia wale wafugaji nafasi ya kuuza wanyama wao pale na pia kupata ile ajira kwa wakazi wa eneo hilo na hili la Nakuru pia?
Ukuzaji, uuzaji na nyama za punda haijaeleweka kabisa, kwa sababu tunajua katika Kenya wale ambao wanajulikana na kukula nyama za punda ni watu wa kutoka upande wa Turkana. Sasa export ya punda imekuwa kwa kiwango ya juu, na ukienda katika hizi viwanda utakuta punda zaidi ya 200. Inamaanisha ya kwamba wale ambao wanatunza punda, wale ambao wanachinja, wanauza, ajira imetokezea kwa upande huo. Kwa hivyo sisi kama wanabiashara tunachukia hiyo biashara kama biashara nyingine. Mbeleni ilikuwa hata ungekuta punda akitembea njiani, hana mtu wa kuhusika naye, lakini kwa sasa wafugaji wa punda hata wanaitia daktari anaitengeneza. Kwa hivyo kwangu mimi kama mfanyabiashara, naomba kaunti ya Nakuru iweke mikakati, ielimishe watu, kwani hiyo ndio industry ile mpya kabisa katika jimbo hili. Pia tunaomba ya kwamba punda atunzwe kama mnyama mwingine, na ingine ni ya kwamba vijana ambao wanafanya katika hizo viwanda, na nimeelewa ya kwamba ambao wanatumia hizi punda sana ni kuna bei ya ngozi ya punda imekuwa juu sana katika mataifa mengine. Nyama za punda zinatakikana sana huko India, China na nchi zingine. Kwa hivyo cha muhimu ni yule minister wa industry katika Nakuru, Mheshimiwa Bomet, na wale ambao wanahusika veterinaries waelimishe wananchi ndio waweze kupata ajira baada ya kutumia huu punda kama mfanyikazi, mtu ambaye yani mnyama ambaye haheshimiki. Mimi naomba hiyo industry ichukuliwe kwa umuhimu sana, na pia tunataka wale ambao wako kwa hiyo vichinjio waweze kuelimishwa mambo ya hygiene. County iemploy vijana ambao watakuwa trained, ambao watahusika na mambo ya kutunza punda, kuchinja punda.
Hebu tuambie matatizo yapi mnayoyapitia nyinyi ka kile kikundi au lile kundi la kuweza kutetea wafanyabiashara na kuweza kuweka miundo misingi sawa ile itakayohakikisha kwamba wale wafanyabiashara katika maeneo hili ambalo mnalisimamia, ni changamoto zipi mnazipitia hasa, useme kwamba usimamizi, hali ya fedha, nini hasa?
Tatizo kubwa ni ile ya kwamba kaunti hizi hazina strategic plan. Kaunti hizi wanaosimamia, na mimi naomba governor ahusishe vikundi kama Chamber of Commerce, ahusishe wenye viwanda katika Nakuru, kwani Nakuru kwa muda mrefu tumeona ni viwanda viwili vitatu zinanawiri. Ni kwa nini watu wanaanza ama hawakuji Nakuru? Ielimishwe ya kwamba tukielekea katika kuifanya Nakuru iwe municipality ama iwe city, ni ya kwamba wenye viwanda waelimishwe ya kwamba rates, employment, malipo ya wafanyikazi, licenses hazitaongezwa. Wawe na mkataba, wawe na strategic plan ya kwamba industry kama hizo tunazotaja za punda, industry za viazi. Kwa sasa sehemu mahambo nimetoka Moro, mimi nimezaliwa Moro, mimi nimeelimishwa na pyrethrum na viazi. Viazi miezi mitatu inampa yule kijana wa hiyo nyumba, hata akiwa na quarter acre, ako guaranteed ya miezi mitatu ako na 30 50,000.
Swali lingine kwako, pengine tu la mwisho kwako, tuambie kuna ile wamekuwa wakilalamikia kwamba hakuna soko ya ngozi, hasa wamiliki wale wa vichinjio. Mna mpango gani kuhusiana na watu kama hao?
Mipango iliyoko ni hiyo nimesema, strategic plan. Unless na mpaka kuwe na mkataba wa wenye biashara na kaunti ya Nakuru na Ministry of Industry at the national level. Na mimi nataka kumshukuru Mheshimiwa Peter Munya wa industry amezunguka na amefanya kazi ambayo rais anataka afanye. Unaona kama sasa ile kiwanda iko katika Laikipia, yeye mwenyewe ameenda mpaka huko. Yeye mwenyewe amekuja mpaka hapa Nakuru. Kwa hivyo ile iliyobakia sasa ni kuhusisha mtu yoyote wa biashara. Na sisi katika Chamber of Commerce and Industry tunahitaji wale wanaitwa investors. Tunahitaji kwa sasa Nakuru governor aanze kuadvertise Naivasha Industrial Park, aanze kujua, na tunamshukuru kwa kuchukulia hatua mambo ya viazi, na aende katika mashinani aongee na wale wanauza na kuvuna na kutunza viazi, pyrethrum, biashara ya punda, biashara ya ng'ombe.
Shukran sana. Haya basi, mlivyosikia, huyo ni naibu mwenyekiti katika eneo hili la mkoa wa Rift Valley akiweza tu kutupa kinagaubaga hali ilivyo hasa kwa wale wafanyabiashara katika sekta tofauti tofauti, akiguzia swala la niseme kwamba vichinjio vya punda vilivyo katika eneo la Naivasha na kingine kipatikana eneo la Mogotio, wakisema ni sababu zipi za kuhakikisha kwamba wakazi na wale wafanyabiashara wa eneo hiyo maeneo haya wameweza tu kuhakikisha kwamba njia hizo zimeweza kuwakimu na kuwapa mkate wao kila siku. Tutaelekea tu mapumzikoni na tutakaporejea basi awamu hii ya mwisho ya Sema na Citizen, ndugu mwenzangu Rashid Abdalla ataweza tu kukamilisha.
Umeweza kusikia maoni kutoka kaunti tofauti tofauti, umesikia Nakuru, umeweza kusikia Mombasa, na kabla kuweza kuendelea na maswali yetu, tuje katika maoni yaliweza kutolewa. Francis Mtalaki amekuwa na wakazi kule, ukamsikia Siba Nakuru. Tuanze na kwa kaunti ile ya Mombasa.
Mombasa nyumbani kule. Niko na pengine comments mbili. Comment ya kwanza ni Mombasa is a very small county in terms of size yake, ni county ndogo sana. Hawezi kupata nafasi kubwa ya ukulima ama ufugaji ya ng'ombe. Nasikia jamaa alikuwa anasema tuwe na kiwanda cha maziwa, lakini pia iko na opportunity ya kwamba imeshikana na bahari. Kwa hivyo unaweza pata project ya desalination, kusafisha ile maji ya bahari ikawa ni maji ambayo inaweza tumika. Kunayo opportunity ya fishing. Unakuta kwamba ni kwa sababu gani serikali ileta ile coast guard ili kuhakikisha kwamba foreigners hawakuji kuchukua samaki yetu na si wenyewe hatuichukui. So kile tunatarajia ni kwamba kutakuwa na uvuvi na industry ambayo ina support hiyo uvuvi. But on the other hand pia nataka kusema kwamba kazi ya serikali sana si kuhakikisha kwamba imeanza viwanda. Kazi ya serikali ni kuhakikisha kwamba imesupport uanzishaji wa viwanda, na hiyo ni sana sana shughuli ambayo inafanywa na wawekezaji, kwa sababu unakuta kwamba ile pesa yote ambayo serikali iko nayo ikichukuliwa yote iwekwe kwa viwanda, unapata kwamba delivery of some important services kama health inakuwa affected. So ndio maana inatakikana kwamba tupate watu ambao wanaweza wekeza. Shida ambayo nataka kumalizia ni kwamba ukifikiria kuhusu Kilifi, walianza hiyo industry ama kiwanda cha korosho, wakapata mwekezaji ambaye ako tayari kuanzisha tena industry ile. Shida iliyokuwa ni kwamba watu baada ya hiyo industry kufa in the 90s, watu tena hawakuwa wanalima korosho. What was there was not of critical mass, ilikuwa haitoshi ku run an industry. So ikawa ni lazima county government iende mfukoni mwake ihakikisha kwamba watu wameanza kupanda korosho kwa kuleta seeds na ku offer new extension services. Lakini hii sasa tatizo kubwa ni kwamba wakaishiwa na pesa while implementing that strategy, na investor akangoja akachoka. So finally, ndugu Rashid, bado tutarudi kwa lazima national government ipe county government pesa za kutosha. Hawezi kuongea kuhusu Big Four, wanachukua manufacturing wanaweka kwa Big Four, alafu anataka pesa zote za hiyo Big Four iwe iko national government, na watu county wanangoja hizi pesa.
Anaona amekuja na hoja ya kimsingi akisema kwamba tunaweza kulaumu kaunti lakini serikali kuu inaweza kulaumiwa sana. Maanake atakana iweze kuonesha kwa vitendo kwamba wana nia nzuri. Wanaweza kusukuma mabadiliko katika kaunti, na mojawapo ya changamoto maana ileta Bwana Ramogi ni kwamba ikiwa tayari kitendawili cha ugavi wa pesa za kaunti ni hivi, vipi tutalaumu gavana kwamba hawezi kuleta maendeleo katika kaunti?
Naam, bila shaka County, nani, serikali kuu iko na uwezo ya kuhakikisha kwamba development zinaendelea. Kwa sababu kama kwa mfano nikitumia institutions kama kina KIRDI for example, hizi ni institution ambazo serikali kuu zinawajibika kuhakikisha kuwa maendeleo kwa mashinani yanaendelea na kwamba wa developers yani wanaweza kutumia teknolojia ambayo KIRDI imeweza kutengeneza, kwa sababu wako na usimamizi wa kufanya research na kueleza ku capacity build tuseme wale wawekezaji ambao wanahitajika support. Kwa hiyo national government has a role, it has to continue to support. Kwa hiyo lazima kuwe na ile yani itwaje, partnership between the two governments.
Unaweza kuelewa. Na inamaanisha wazi kwamba serikali kuu ikishindwa, kaunti haiwezi fanya chochote.
Yeah, bila shaka.
Kwa sababu hata yale madeni wanaochukua na wawekezaji kwa sababu wanajua pesa ikija tutaweza kuja kusawazisha.
Ndio.
Lakini kuna hoja moja nataka kuweza kuizungumza, lakini kwa dakika moja tuende kwa Collins Shitiabayi. Ikiwa nchi yetu ina kila sababu ya kuleta maendeleo na kuweza kuhakikisha kwamba uchumi umeweza kuimarika na maisha ya wananchi yamekuwa, gharama maisha yameweza kupungua, bila shaka kuimarishwa kwa viwanda katika kila pembe ya nchi itakuwa ni njia mojawapo ya kuweza kufikia malengo yao. Lakini mbona kumekuwa na ugumu kwa ile kuweza kutekelezwa?
Nafikiri hilo swala linaturudisha pale tulipoanzia ulipomuuliza dada kwamba shida zilizoko ambazo zinazuia viegezo ama zinazuia uwekezaji, na ikawa kawi ni mmojawapo, ikawa ni katika ushuru, manake our taxation regime is a bit high. Ikawa kuna issues of governance kwamba kuna watu ambao wanataka ukitaka kuwekeza lazima ukuje unione kando, unipe zangu za kuhesabu ndio uweke kiwanda chako. Ikawa kunazo difficulties za starting a business, kwa mfano kupata shamba ambayo inafaa katika shughuli ile unataka kufanya. And so kunazo many difficulties, lakini hapa tulipo kwa sasa uchumi unaendelea kuzoroteka. Unakuta kwamba juzi nilisoma gazeti nasema kwamba kampuni 17 zimerudi katika soko la hisa, zimerudi hadi chini ya shilingi 5. Hiyo haikuwa the reality a few years back, and that is very telling. But before that,
Lakini kidogo nitakuchachawiza. Itakuwaje tunakuwa mahali pabaya wakati tumesema kwamba baada ya ile handshake kuja kila kitu kiliweza kuimarika, biashara zikavumka, wawekezaji wameweza kuwa na imani na nchi ya Kenya. Na unaposema kwamba sasa hivi anasema kitambo wadadisi wa masuala ya uchumi walikuwa wanasema baada ya yale makubaliano nchi ilirudi katika mahali pazuri, biashara zikaamka na wawekezaji wakawa na imani ya kuja nchini Kenya.
Rashid, mimi sijasema hivyo. Naam.
Leo unaposema kwamba katika soko la hisa tumeshuka chini, inakuwa ni taarifa ambayo kidogo zinatuchanganya. Inamaanisha kwamba bado tuna mtihani.
Bado kuna mtihani na uko mara mbili. Kwanza to respond ni kwamba handshake ilileta calm. Kwa hivyo biashara unaweza fungua duka, lakini kufungua duka haimaanishi kwamba mteja anakuja. Maana, and that brings me to the second point, mteja yeye kuja inamaanisha kwamba ako na pesa ambazo anaweza tumia kuja kwa duka yako na kununua kitu. Shida iliyoko ni kwamba pesa hazipo, uchumi umeendelea kuzoroteka. And so hata kama kuna amani ndio na kuna commerce inaendelea, but the economic indicators are all doing poorly. Na tunaweza ongea sana kuhusu manufacturing, lakini kabla hatujahakikisha kwamba tume handle the problem ambayo iliyoko, ambayo ni ufisadi, hakika hatutasonga mbele.
Semekili, tuende kwa Collins Shitiabayi kwanza tupe muone, alafu turudi tuweze kuzungumza na dada yetu hapa aweze kutueleza wapi tunaelekea pabaya, manake Odhiambo Ramogi haja eka siri, ameweka wazi kwamba tuko pabaya licha kwamba kuna kinyamavu, kuna utulivu, kuna amani, lakini kiuchumi tunazidi kwenda pabaya. Collins Shitiabayi.
Rashid, katika kaunti ya Trans Nzoia, licha ya kaunti hii kuwa mojawapo ya kaunti ambayo inazalisha mahindi kwa wingi, ina viwanda viwili, lakini viwanda hivyo havijaweza kufanya vyema katika soko, kwani wengi wa wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia Licha ya kukuza mahindi kwa wingi, wanalazimika kusafirisha mahindi yao kutoka katika mji wa Kitale kuelekea Mombasa iweze kusagwa na kutoka tena Mombasa irudi mpaka Kitale, ndiposa waweze kula ugali kutokana na unga huo ambao umesafiri zaidi ya kilomita 2000. Sijajua ni kwa nini, lakini hapa ninayo baadhi ya wakazi ambao wanaweza kutuambia, je, ni kwa nini wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia licha ya kuzalisha mahindi kwa wingi hawana kiwanda ama hawajivunii viwanda viwili vya kusaga unga katika eneo hili, wanalazimika kula unga ambao unatoka kilomita 1000 kutoka katika eneo hili, kutoka mjini Mombasa. Hebu tuambie ni kwa nini viwanda hivyo havijaweza kufanya vyema katika eneo hili?
Majina yangu naitwa Mchungaji Peter Wamocho, na hili jambo ni jambo ambalo limetusumbua sana kama wakazi wa Trans Nzoia, kwa sababu sisi kuwa na mahindi na mahindi haya yanatolewa hapa yanapelekwa mahali pengine kusagwa, inakuwa ni changamoto kubwa, kwa sababu kungekuwa na viwanda hapa vijana wetu wangepata ajira, kungekuwa na viwanda hapa kungekuwa na maendeleo mengi yangeendelea katika hii kaunti ya Trans Nzoia. Lakini kwa sababu ya ile hali kwamba hatuna viwanda mahali hapa, inakuwa ni kwamba mahindi yetu yanatolewa hapa yanapelekwa Mombasa, yanatengenezwa huko, yanarudishwa, tunayanunua tena, inakuwa ni kitu ambacho sio sawa. Kwa hivyo ni vyema kama serikali ifikirie, tuweze kuona kwamba kuna njia ambayo kaunti hii inaweza kuwa na viwanda. Kama sasa kuna kiwanda kimoja ambacho kilianzishwa na wakulima kule upande wa Endebess. Kiwanda hiki kinaitwa Nzoia, ni cooperative tu ya wakulima walikuja pamoja. Kinajaribu ndio, lakini kumekuwa na shida pia ya uongozi. Sasa inakuwa ni kwamba hawana uwezo wa kuweza kufanya shughuli zote za kusaga mahindi ama kufanya hata biashara, hata kuajiri vijana wa hapa inakuwa ni vigumu. Kwa hivyo ni vizuri jambo hili tuweze kuliangalia kwa undani, tuweze kuona kwamba kuna viwanda ambavyo vinainuliwa mahali hapa, vijana wapate ajira, na pia tuweze kupata nafasi ya hata kuweza kujenga hii kaunti ya Trans Nzoia.
Je, tatizo liko kwa serikali kuu ama serikali ya kaunti ya Trans Nzoia?
Jambo hili kwa sababu ukulima kulingana na ukatuzi na mambo kama hayo, tunapoangalia jambo la ukulima tunastahili kuangalia tuone ni nani ambaye anasimamia. Maana sasa kama hivi kama county tunahitaji kuangalia from the county level, ama kuanzia katika level ya county tuone tunafanya nini. Alafu kabla tuanze kulaumu serikali kuu na kulaumu watu wengine, ni vizuri hapa pia katika uongozi wetu wa hapa tuweze kuona kwamba viongozi wetu wale wanasimamia upande wa ukulima wamefanya nini kusukuma katika ama kusukuma hii jambo la kuweza kuwa na kiwanda katika Trans Nzoia County. Kwa hivyo si jambo ambalo tunataka tuwekelee mtu fulani, lakini tunataka tuseme kwamba ni kitu cha sisi wote kuja pamoja na kuweza kuangalia viongozi wa county na viongozi wa serikali kuu waangalie waone mahindi haya kutolewa hapa yapelekwe kwingine kuweza kutengenezwa ni jambo mzuri ama ni jambo mbaya. So hiyo ndio kitu ambayo sisi tunaona kwamba wakaaji wa Trans Nzoia ni kwamba ni vizuri tufikirie. Tuna mashamba makubwa ya kujenga viwanda, tuna kila kitu ambacho kinahitajika. Tuna vijana hapa ambao wanaweza kufanya kazi katika hizo viwanda. Tuna vijana hapa wamesoma, wanaweza kuweza kufanya. Tuna shule hapa kama National Polytechnic ya Kitale Technical inafundisha mambo ya agriculture vizuri sana. Na kwa hivyo tunahitaji vijana hao wakitoka hapa waweze kupata nafasi ya kuweza kuajiriwa katika kaunti yao, na waweze kupata hata ajira mahali hapa, na pia wajivunie hata kuwa katika shule na kusoma.
Asante. Ni kauli yake ambaye anasema kwamba licha ya kuwa na uwezo wa kuweza kukuwa na kiwanda katika eneo hili cha kusaga unga na kuwezesha wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia pia kunufaika na nafasi za kazi kutokana na kiwanda kujengwa katika eneo hili, hadi kufikia sasa kwa miaka na mikaka, kaunti ya Trans Nzoia inategemea viwanda viwili ambavyo pia havina uwezo ya kuwezesha zao ama unga uweze kukua katika kaunti ya Trans Nzoia ya kutosha. Wakazi wengi wanategemea unga ambao umetoka kilomita 1000 kutoka mjini Mombasa. Hivyo basi ni kauli yake ambaye anasema kwamba sekta ya kilimo imeweza kugatuliwa na serikali ya kaunti inatakana ifanye hima kuhakikisha kwamba inajenga kiwanda cha kusaga unga katika eneo hili ili wakulima waweze kupata bei nzuri kwa mazao yao na pia vijana katika eneo hili waweze kupata nafasi ya kazi. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, kwako Rashid Abdalla studioni.
Naam, shukran sana Collins Shitiabai. Nafikiri kwamba ukiangalia maoni yanaoana sana kutoka kaunti tofauti tofauti, watu wanaamini kwamba Tuna mchango mkubwa tukiweza kuimarika katika kaunti zetu, ima ni ushirikiano wa serikali kuu, ni kaunti zitafuta wawekezaji, lakini wanaimani kwamba tukijipanga katika masuala ya viwanda tutaweza kuisaidia taifa na tutasaidia kaunti zetu kuweza kuimarika. Maoni yako ni hapo kuweza kumalizia mada hii, Arnold.
Kile ningependa kusema ni kwamba pia wakati tunapozingatia kuamsha viwanda na kadhalika, lazima pia tupate kujua kwamba kuna ile need ya kujua the competitiveness advantage of producing. Unaona, unaweza pata kaunti moja ina, kama vile alivyoongea mtu wa Mombasa kwamba wanataka maziwa. Unaweza pata Kilifi ama Taita inaweza kuwa ina uwezo wa kuzalisha maziwa ya kutosha ya Coast Province for example. So inatakana pia katika ule ushirikiano wa regional economic blocks waweze kuja pamoja kama wa magavana for example, wakae pamoja waseme okay, sisi kama region what can we produce good at a competitive way, so that wakubaliane kwamba sasa labda Taita wanaweza produce hii, Kwale walete nuts, kina nani walete nini, na market ipo tayari. Alafu utapata kwamba kaunti zingine pia zimepakana na nchi zingine. Unaweza pata kwamba nchi zingine kama hizo zinatarajia vitu kutoka Kenya, lakini wale wenye walio karibu na mipaka yenyewe hawana chochote wanachofanya. Unaona? Sasa unaweza pata kwamba wako na access sasa tuseme kama Coast Province wako na access ya border Lungalunga, wako na access ya Taveta, wako na access, lakini in trade ya cross border si vile kama inavyotarajiwa.
Kwa kama unavyosema kwamba kuna watu wengine wanaweza kuwa wana zao fulani, lakini labda pengine zao lile halifanyi vizuri kama kaunti fulani, wanakaa kuelewana kwamba kiwanda hichi kiwe katika eneo hili, alafu pia sisi tutakuwa tunachukua zao hilo kuweza kununua ili kuweza katika kaunti hii, kwa sababu sio kwamba kaunti zote zinasema kwamba zinaweza kuwa na viwanda vya maembe, ili tunajua kwamba kuna maeneo mengine maembe yanafanya vizuri zaidi kushinda maeneo mengine.
Yes. Exactly. Kwa sababu utapata mnaweza kuwa mnajikakamua nyote muwe na viwanda vya maembe, wakati uzalishaji wenu labda wengine mna struggle sana, mnatumia hela nyingi kuzalisha, wakati kuna area nyingine ni kwa urahisi. So nyinyi wenye mnaweza kutuma huku iende ikaprocessiwe na kwa kaunti nyingine na bado iwafaidi nyinyi wote.
Sema kitu, kuna maoni yameweza kutumwa hapa, kuna jumbe kama mbili tatu tuweze kuziangalia kabla tuanze mapumziko mafupi. Tukirudi tuweze kuchukua kauli za mwisho, alafu tuweze kukamilisha mada yetu katika siku hii ya leo, maanake wananchi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti kupitia mitandao ya kijamii, ikiwa hashtag ni Sema na Citizen. Sema kiwanda kama cha Pan Paper Webuye, kaunti ya Bungoma, saini mahala pa kuwekea sukari. Kiwanda hicho kirudi kwa hali ya zamani, uchumi wa Bungoma utaimarika. Ndivyo anavyozungumza. Jina lake nafikiri ameweza kulibana, na nitapitia baadhi ya maoni baada ya muda usio mrefu.